Kuhusiana na mswada wa marekebisho ya katiba BBI, chama cha mawakili kimeelezea kupinga mswada huo, huku chama cha Jubilee na jopo kazi la BBI wakielezea kuunga mkono mswada huo. Safari ya kura ya maoni ikionekana kuchukua mkondo wake, kamati ya pamoja kuhusu sheria imepokea maoni ya wananchi, makundi mbalimbali yakiwasilisha maoni yake. Chama cha mawakili nchini LSK kimepinga vikali mswada huo kwa kile kinasema kuwa sio mswada wa wananchi bali serikali. Chama hiki kikisema kuwa mswada huo utabadili katiba kabisa kinyume na inavyodaiwa na kuwa unaongeza mzigo kwa wananchi.
It is our submission that this bill did not reach Parliament by way of a popular initiative for the reason that it does not conform with the procedure set out under Article 257 of the Constitution for a popular initiative. The bill is for all practical purposes an initiative of the executive, a process hitherto unknown under the Constitution.
Baadhi ya wanakamati na ambao wanaunga mkono ripoti ya BBI wakipinga vikali msimamo huu wa LSK.
Because speaking for myself, I am not aware and I did not receive any invitation for views. And I believe I'm a ranking member of the society. And it bears a summary when such a detailed memorandum is presented to indicate how many members supported the draft and how many were opposed to the draft.
I don't remember a single notice to me seeking my position as a member of the society on this bill we are transacting as a house. So I think ex facie, it is wrong for the president of the society for now to claim that this is the view of the Law Society, including me.
Katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju na jopo kazi la BBI hata hivyo limetetea ripoti ya BBI kama ambayo itakabiliana na ufisadi na pia kusuluhisha masuala ya wanawake na jinsia.
Morality should be the foundation of law. And I agree with my colleague here who says that maybe legislation is not the solution. But in the absence of legislation, then you have something which you can describe as a Wild West.
And this constitutional basis allows the corruption laws to be amended to then provide for timelines within which corruption cases can be investigated, prosecuted, and the trial conducted on a day-to-day basis. We actually need that corruption cases to be trial on day-to-day basis so that the cases can be wound up. And it is also wrong for a country to believe that everybody is corrupt. It cannot be true that everybody is corrupt. We really just must be able to deal with those that are corrupt.
Views of 18,000 members of the Law Society. It was an individual view, and people have different inclinations, political, as I said, Chair. And I listened to it here. I was here listening, Chair, and I think we should desist from politicizing this document in a manner that is going to make Kenyans feel confused, Chair.
Makundi ya wanawake na wafanyikazi wa jua kali vile vile walitoa maoni yao kwa kamati hiyo.
Tunaona tutakuwa na amani, tutaishi maisha ya kawaida kama watu wengine, tutaishi kama wazungu kwa sababu ni tulikuwa na shida kubwa yenyewe. Kama mimi mtu wa Kawangware, najua kila mtu anajua Kawangware vile iko moto inawaka kila mahali, tunashindwa tutafanya nini? Lakini ninashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alipitia kwa Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Raila wakashikana mikono, walimaliza uhasama.
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.